Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu sana kwenye Gospel News, moja ya sehemu sahihi kabisa ambayo inakufanya wewe kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Habari Maalum Media, lakini vile vile kutoka sehemu mbalimbali juu ya waimbaji na wale pia ambao wanatumika na Mungu kwa ajili ya kuweza kukufikishia wewe taarifa za kimungu, ikiwemo wahubiri, lakini vile vile ikiwemo wainjilisti. Sasa leo katika kipengele hiki au katika Gospel News leo nipo na moja ya wajumbe kutoka kwaya Don Bosco ambaye yeye kikubwa zaidi ambacho kilimsukuma kuweza kufika hapa ni kuja kutujuza pia kuhusiana na video yao ambayo inatarajiwa kuweza kuachiliwa muda sio mrefu baada ya kuwa imetengenezwa. Karibu sana. Ni lini ambapo mnatarajiwa kuweza kutengeneza video?
Tunatarajia kuanza kurekodi tarehe 2 mwezi wa 12 na tutaizindua mwakani mapema sana. Ndio.
Okay. Na hii video mnatarajiwa kuweza kutengeneza na nani?
Na Habari Maalum kwa kweli ni watu ambao tumefanya nao kazi muda mrefu toka nimejiunga na kwaya Mtakatifu Don Bosco. Ukiangalia DVD yetu tuna moja, lakini pia audio ni nyingi, hatujawahi kurekodi tofauti na watu wa Habari Maalum.
Okay.
Kwa sababu picha zao kwa kweli huwa zinatuvutia, na pia ukisikiliza hata kwenye audio nyingi ambazo tunazitengeneza utasikia sauti ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tunafurahia sana kazi zao.
Unamwambiaje mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Habari Maalum TV?
Kwa kweli kwa watazamaji mimi napenda niwaweke tu tayari wakae kwa mkao wa kusubiri DVD yetu mpya ambayo itaitwa Pokeeni Furaha. Itakuwa ina nyimbo nzuri na ujumbe mzuri kwa watu wote. Lakini pia kwa waimbaji wa vikundi mbalimbali na washauri kwa kweli watumie redio Habari Maalum. Inatoa picha ambazo zinajulikana kwa sura pamoja na mvuto kwa watazamaji.
Okay. Sawa, mimi nikushukuru sana Flora. Asante sana kwa leo.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Na mtazamaji wa Gospel News ya Habari Maalum TV, naamini utakuwa umefahamu kwa nini Don Bosco waliamua kuja kutengeneza au wameamua kuja kutengeneza video na Habari Maalum Media. Nikushukuru sana, stay tuned, don't leave it, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Habari Maalum TV.